La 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 la. Vijana twataka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaye, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Markaz Aisha Integrate Mjanaheri, nikiwa mbele ya dokta wetu Dr. Khair, na nimefika kwa minajili kwanza ya matembezi. Nyingi bado sijafika, nafikiri imepita miezi mitatu minne sijafika. Na sababu ya pili nimekuja kwa minajili ya kuleta amana ambayo ni ng'ombe na chakula cha kula mchana na usiku kwa mayatima wetu wa hapa, na inshallah tutakula na wao hapa dhuhuri, isipokuwa usiku hatutakuwa pamoja, nitakuwa nimeelekea maeneo ya Malindi inshallah.
Inshallah.
Ni ndugu yetu wa kutoka Switzerland ameweza kutumia ufadhili kama huu, amependelea tuwafurahishe mayatima wetu. Na markazi hii kama tunavyojua ni markazi ya kulelea mayatima kupitia chakula, mavazi, nguo pamoja na elimu, ambacho hiki ndio kitu kikubwa, na tupo tutaona katika video zetu. Tukitoka hapa tutakwenda kuwatembelea wanafunzi tuone wanasoma nini hapa, na nitamuomba hivi sasa, kabla hatujaenda kuwatembelea wanafunzi wetu, tutamuomba Dr. Khair atuelezee kuhusu habari za hapa, unaendeleaje?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kubahatika mara nyingine kuwa na al-akh Abu Shuraim. Abu Shuraim is a international TikToker, YouTuber na kadhalika. Kubahatikia kuja kutembelea na yeye huwa ni neema kubwa sana. Kwa hivyo shekhe, karibu markazi yako na asante kwa kutukumbuka.
Asante.
Pili, ningependa kumshukuru yule al-akh kutoka Switzerland ambaye kwamba amejitolea kuleta ng'ombe hapa kupikia watoto. Kuna markazi nyingi hapa Kenya za mayatima, lakini alhamdulillah kwamba sisi tumechaguliwa kuwa ni miongoni mwao. Hii ni shukran kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha shukran kwenu nyinyi ambao mmejitolea, na inshallah hii itakuwa ya mwanzo na ya kuendelea biidhnillah. Na tunakomba vile vile ututembelee markaz Aisha hapa uje uone mwenyewe kwa macho yako. Kwa hivyo bwana, tushukuru alhamdulillah, na markaz inaendelea vizuri. Last year tulikuwa na grade 3 examination watoto wetu wamefanya, na hivi sasa tumeingia grade 4, na kama nilivyosema mara ya kwanza na mara kadhaa kwamba hapa sisi tuna vitengo vitatu. Na kitengo cha tahfidh ambayo hiyo tunaita ndio ummul al-aqsam au mother department ya vitengo vyote hivi. Tahfidh ndio ya kwanza, na mwanafunzi akija hapa kwanza anaanza tahfidhi kabla hajaingia skuli, kabla chochote. Alafu tuna taalim nidhamu alhalaqat, ile kizamani ile watoto wanakaa tunasoma masomo ya fiqh msikitini pale, tauhidi, qasasul anbiyai, hadithi na kadhalika. Alafu baadaye tuna vile vile skuli CBC, na mwanafunzi akija hapa kwanza anaanza na tahfidh. Akishafika juzu 7 au 5 au 7 ndio anaanza hifdhi, ndio anaendelea hapo. Kwa hivyo anakuwa anapiga huku hifdhi na vile vile taalim na vile vile CBE de masomo ya shule haya ya Kenya. Hivyo ndio tunafanya inshallah.
Mashallah. Mara nyingi tukirusha hizi video watu wakiniulizia vipi ziko nafasi ya kuwaleta mayatima wetu wengine ambao wanazurura mitaani.
Ndio.
Lakini mimi mara nyingi huambia kwamba nafasi hapa ni watoto 31 peke yake.
Bas.
Labda kuna mipangilio ya kuweza kuzidi kupanua hizi nafasi.
Wallahi hayo ni maombi. Lao utakuja kufungulia mafaili yetu hapa, maombi yako mengi sana. Na si mayatima peke yake, yani watu wamependezwa na system yetu mpaka watu ambao kwamba wana baba zao wako tayari kulipa vile vile. Kuna alikhwa kutoka Oman wana mayatima hapa, kuna wengine kutoka US, kuna wengine kutoka Mombasa. Lakini sasa tatizo letu kubwa sisi ni majengo, bado ni wachanga sisi. Kwa hivyo lao tutapata majengo ya kuwasika, utaona vile hali ilivyo kwetu, majengo ni kidogo, tunaweza kuongeza. Hivi sasa sisi tuko na nafasi moja pekee imebakia, yatima mmoja. Kuna maombi ya watoto wa wazazi wale ambao kwamba wamekuwa drug addicted, hawajiwezi kabisa, unaona, hawawezi kusaidia watoto wao, lakini hatujafungua mlango huo bado.
Kuna wazazi ambao kwamba wao wana uwezo wa kuleta watoto wao walipe wao wenyewe. Pia hatujafungua mlango kwa sababu wale wadhamini wetu wanapendelea mayatima zaidi kuliko watu wengine. Lakini ikiwa tutaweza kujisimamia sisi wenyewe, tutaweza kufungua mlango huo, tukachukua wale ambao kwamba watoto wao wamekuwa ni wenye kuathirika na madrugs, wale wazazi ambao wana uwezo wanataka kusomesha, kwa sababu itatusaidia sisi kupata source of income. Katika miongoni mwa tatizo kubwa tuko nalo hapa sisi ni source of income. Njia gani tutaweza kusaidika? Tulikuwa tunafanya kazi ya shamba, tumepanda tomato hapa na vitu vingi sana, lakini pia unajua ardhi yetu pia ndogo, inachoka kubeba mzigo kila mwaka. Hata hivi tumestopisha sasa kidogo ili ipate mbolea ile ardhi. Tumeamua kupanda miti ya kudumu, michungwa, minazi, miembe, milimao, mimbirimbi na kadhalika. Hiyo ndo. Lakini inshallah tukiwa tutapata usaidizi wa kuongeza dormitory zetu, tutaweza kuongeza. Alhamdulillah tulipata mfadhili kutoka UK ambao wametuongezea vilasi viwili na akatujengea nyumba ya boarding master, kwa sababu boarding master alikuwa anakaa Mambrui, kutoka hapa mpaka Mambrui ni safari. Unaona? Kwa hivyo akajengewa, hivi sasa yuko hapa ndani. Hivi sasa tunahitaji nyumba za walimu. Walimu wetu wengi wanatoka Mambrui kule wa shule.
Afwan, walimu ni wangapi?
Naam. Hapa tuna walimu watatu wa klasi za shule, walimu wawili wa tahfidh.
Nafikiri mwalimu mmoja mshamjengea siku ile alinionyesha.
Mwalimu mmoja ana nyumba hapa na boarding master ana nyumba hapa. Hawa watu wawili. Lakini hawa walimu wengine, mmoja mwalimu wa kiume analala msikitini.
Oh.
Kule nyuma kwa wanawake, ilikuwa kwa wanawake tumeamua kufunga kwa sababu mwalimu hana pa kulala. Wale wanawake hatuwezi kuwalalisha msikitini, wanakaa Mambrui. Mambrui mpaka hapa kuja kila siku wana spend 200. 100 kuja, 100 kurudi. Na mishahara yetu pia ni vile hivyo. Yaani lao tutapata hata mtu atujengee ile inaitwa bed sitter au one bedroom. Yatosha. Mwalimu akae, kwa sababu walimu tunao ni wanawake wale wengine. Wale wa kiume wako walala msikitini. Mmoja kilala store, saa store hapa na choi hapa. Akalala pale miaka kuhesabu. Lakini alhamdulillah hivi sasa tumeamua kuchukua ile nafasi ya nyuma ya msikiti, wao watalala pale. Walimu wa kike hatuwezi kuwatia pale. Kwa hivyo kama kuna mfadhili yote ataka amalul khair, na yeye ni amali ambayo kwamba yeye Bwana Shuraim anajua hapa kwamba kinachoingia hapa kinatumika. Na sisi hatuna masharti ya kupewa pesa. Hao wote waliojenga hapa wamekuja wenyewe na mafundi wao na kitu, sisi tunapatia ardhi, mafundi wao na plan zao na kila kitu, wanajenga, wanatupatia funguo, jamani, hizi funguo zenu na tunashukuru. Mimi si encourage sana kupewa pesa kwa sababu pesa ni fitna. Sipendi sana. Wao watu wanatoa material. Kwa mfano utaona pale tuna material hivi sasa. Tuna majiwe, tuna kokoto, kuna mchanga, na watu wamejitolea. Wamejitolea zikajenga, zingine zikabakia. Lao tungekuwa tunaweza tungemaliza pia kikuta chetu cha fence yetu. Kwa hivyo sisi tunaomba nafasi zenu zipo. Ukitaka amali yako ya kheri jenga, kwa sababu hii ni sadaqatun jaria. Alafu sadaqatun jaria inaenda kwa mayatima ambao ni watu wanahitaji. Hawa ni watoto wanatoka majumbani mwao, wengine hawana baba, wengine wamekuja tumeletewa hapa, hawajulikani, hawajui wazazi wao. Waliokotwa kule wakalelewa na mmewa, kisha wakatafuta pale wakaleta hapa. Hivi sasa kuna wawili washamaliza hifadhi al-Quran.
Mashaallah.
Na nataka kualika inshallah biidhnillah August tutakuwa na hafla kadogo cha wazazi na wale wafadhili wetu kuwapatia shahada watoto wetu ambao kama wamemaliza tahfidh al-Quran.
Inshallah.
Tuna watoto 6 hivi sasa.
Mashaallah.
Kwa muda huu wa miaka 4 tumemaliza watoto 6. Sasa atakaye kubaki hapa tumezungumza nao, kuna watabakia kuendelea na shule ambao watakuwa wanaendelea na shule na wanafanya muraja na watatusaidia sisi kusomesha wenzao wadogo pale. Kwa hivyo inshallah nitakualika rasmi hivi sana kupasha tu inshallah.
Kuanzia jengo hili mpaka dom mpaka msikiti, najua huwa mnatumia sola, hamtumii umeme.
Ndio.
Mashallah, mmejipanga kinamna hiyo, ni njia mzuri, kwa sababu ukienda katika misikiti yetu kama town, mara nyingi yapata taabu kulipa mambo ya bili za umeme.
Alhamdulillah. Ndio. Ndio.
Labda zaendeleaje mambo ya sola?
Wallahi alhamdulillah Sheikh, mimi ningependa kuwashukuru wale ndugu walio contribute kuchangia zile sola na kuchangia mawazo. Sisi hapa tuna block 3, block za klasi na administration, kisha tuna msikiti, alafu tuna dom. Wale walituletea hizi battery na hizi sola 5 years ago, Walitupa nasia kwamba musieke sola zote pamoja, kila building au kila nini section ipeni sola yake.
Yeah.
Kwa hivyo tuna sola za dome kule ambao ni battery, inverter na zile panel zake za dome. Alafu kuna za msikiti nazo battery, inverter na panel zake mbali. Alafu tuna hizi hapa ndani. Alhamdulillah, kwa miaka 5 shekhe, sisi tumetumia na zimefanya kazi. Nafikiri mwaka jana tulibadilisha moja pale za dome zile za msikiti. Za msikiti tulibadilisha kwa sababu tumezitumia baada ya miaka 5 zikawa hazifanyi tena. Juzi juzi vile vile zile za miaka 5 maliza za huku dome nao zimemalizika betri mbili. Hivi sasa nikwambiavyo, tuna hii block tuko nayo, tunahitaji betri mbili za sola ambazo hizo zinatusaidia klasini, zinasaidia ofisini. Unaona ofisi yetu, so unaona screen ile kila Jumapili tunakuwa na entertainment na wanafunzi wetu. Ile screen pale ile tuletewa na brother mwingine kutoka UK, Mungu amjaze kheri.
Oh, mashallah. Amin.
Ile sasa kila Jumapili hapa wanakuwa, kwa sababu hatuna hall sisi. Kwa hivyo bidi mimi nihame ofisi yangu nikae nje, watu waingie waangalie hii TV. Ni sola vile vile. Hivi sasa kwa sababu ya mvua vile vile betri zenyewe zimekuwa nini? Miaka 5. Ona. Hiyo tunahitaji hivi sasa, na betri mbili hizo ni 45,000.
Inshallah.
45,000 zinauzwa Mombasa hapa. Ona. Na pengine ukienda Nairobi utakuta pengine ni cheaper than that. Kwa hivyo mimi ningependa kutumia hii channel yako kuambia waumini kwamba bado nafasi za amalu saliha ziko pale. Kuna zile za mamilioni, kuna za malaki na kuna za maelfu na kuna za mamia. Kwa hivyo hii ni 45,000 betri mbili, nitakuonyesha utaziona pale.
Inshallah. Naam.
Hizo ndio inverter bado ni mpya. Alhamdulillah. Panel zile hazi expire, bado zinatumika. The only thing you know, battery ambazo zimechakaa. Tunazitumia hivi sasa.
Naam.
Tumia hivi sasa. Tunaona solar, I mean, wifi zetu pale. Natumia hiyo. Ni electricity hapa natumia hiyo. Unaona? Kwa hiyo bado zina nini? Zinafanya kazi. Lakini sasa zina nguvu sasa kwa sababu ni mchana.
Mchana.
Usiku saa nyingine zinazima, watu waweze kuzitumia.
Basi kwa mara nyingine tena tutawaomba ndugu zetu watazamaji wapendwa mchangie kwa jumla yote yaliyozungumzwa hapa, lakini kwa upande wa sola au upande wa betri itakuwa ni tufanyeni haraka kama tulivyofanya haraka siku zilizopita tulipowaambia tu. Alhamdulillah, ndugu zetu kutoka Oman wakaweza kutumia ufadhili wa betri, na ni kama mlivyosikia si ghali sana. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutapata kwa haraka hiyo. Kisha na hayo mengine mlivyosikia kuipanua hii markaz, tuongojea sauti zenu, tuongojea mikono yenu inshallah.
Inshallah, inshallah. Shukran. Nafikiri tunakuchinja sasa.
Sasa tutaelekea
Na mimi nishawaambia watoto, nimeambia bwana leo kuna mzinga wa biriani.
inshallah.
Sijawaambia ni nani, lakini watakuona wenyewe kwa sababu wanakujua vizuri sana.
Inshallah.
Uncle Abu Shuraim. Kwa hivyo twende tukachinje.
Inshallah. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.